Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, naendelea na tafsiri ya Surat Al Qamar. Surat Al Qamar, na tulisimama katika aya ya 45 ya sura hii, sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur bal as-sa'atu maw'iduhum was-sa'atu adha wa amar. Sayuhzamu al-jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Tumesema ama aya hii ni aya iliyoshuka Makka peke yake, ama nyinginezo ni Madina. Kama Sura Ar-Rahman pia wanasema ile aya yasaluhu man fi samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'n, ni aya imeteremka Makka, iliyobakia yote Madina. Safu aya zilizobakia zote Madina. Kauli kama hii waumini wanaposikia kauli kama hii, sayuhzamul jam'a, makundi yao, mkusanyiko wao wote. Na mara nyingi makafiri huwa kwa pamoja, makafiri wa kila aina wanakuwa pamoja dhidi ya Waislamu mara nyingi na Waislamu wanao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliahidi kwamba siku zote an-nasr, ushindi utakuwa ni kwa waumini, na sayuhzamu al-jam' watakaoshinda hawa makufari ndio watakaoshindwa na waumini na malaika ambao walioteremka katika vita vya Badr. Na hii sayuhzamu al-jam' inaelezea kabisa, inabashiria kwamba vita vitapotokezea basi makundi yao yote wanakusanyika, sayuhzam, watashindwa katika vita. Na hii ni hakika, na Mwenyezi Mungu ameahidi. Na alipokuwa anaomba dua kabla vita kuanza vya Badr, alipokuwa anashuduka ile ahadi ule tuahid wa mauidi yako ya Rab, hiyo ndio wakati, kama hujatusaidia sasa hutoabudiwa tena hapa, maanake kundi limekuja kwa dhulma na uadui mkubwa. Wote wana mafarasi, watu karibu 900 mpaka 1000, wao 300 wamekwenda, wengi wamekwenda kwa miguu, 70 tu wenye ngamia, wawili farasi, farasi wawili, Al-Miqdad na nani wa pili, Hamza na Hamza bin Abdul Muttalib. Farasi wawili, jeshi linalopigana farasi wawili, ngamia 70, waliobaki wote kwa miguu. Hawajavaa ngao wala hawajavaa chochote isipokuwa kuchukua panga zao. Na wale wamevaa nguo za kivita, duruu, najua farasi na silaha zote, mapanga yamenolewa vizuri, wamekuja na magoma na nini na kusherekea. Waarabu baadaye waseme wazungumze yote, na shetani anapapia, anatia moto, apiga pambo sayuzu na huku kabla vita vijaanza, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonesha hapa masra Abu Jahl, hapa huna masra Uqba, huna masra Utba ibn Rabia. Kila pahala akasema hapa ndipo atapokufia fulani, hapa ndipo atapokufia, katika eneo lile lile. Hebu niambie, kuna mtu anaweza kusema katika vita huu mbio mambo mtimuko wa kila aina, mchafuko wa mambo, huyu anakwenda huku, huyu anakwenda huku, anayempata mpige panga. Unaweza kusema kwamba fulani atakufa sehemu hii na ukaonesha kidole, na wakaja wakaonekana pale pale sehemu zile ambazo aliposema Mtume sala bila hata kukiuka pale ile eneo alilosema. Haya bila shaka wahi, ma yantiqu anil hawa, wahi kutoka Mwenyezi Mungu. Na hii peke yake ilikuwa bushra, wanabashiria waumini wapate nini? Kutulia moyo kabla ya vita vijaanza. Najua vita ya Badr Ambavyo vilielezea katika hii aya sayuhzamu aljamaa, na tukasema katika surati Rum, ghulibati Rum fi adna al-ard, wameshindwa Warumi wa alkitabu katika ardhi ya karibu Palestine. Wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na wao baada ya kushindwa kwao watashinda na wao fi bid'i sinin, katika miaka michache. Na ikatiliwa nguvu zaidi aya lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, fi amri Allah. Wa yawma idhin, na siku hiyo, yafrahu almu'minuna binasrillah, watafurahi waumini siku hiyo. Huku wataja Rum, watu walikuwa wakifuata nini? Dini ya Nasara, wakifuata Isa, na huku wanataja Furs, Zoroasters, wenye kuabudu majusi, wenye kuabudu moto, washirikina. Na hapa hapo hapo inataja na siku hiyo wataposhinda kule na huku wanashinda Waislamu. Wa yaumaidhin yafrahu almu'minun, wayafrahu almu'minuna binasrillah, watafurahi waumini kwa nusra ya Mwenyezi Mungu. Na ndio hivi vita vya Badr. Kwa hivyo imebashiriwa miaka 7 kabla, inasemekana miaka 7 tokea kubashiriwa aya hii mpaka kutokezea nini kwa vita vya Badr. Na huku wakati mmoja siku hizo sambamba, huku Warumi wanashinda Wafurus na huku Waislamu ahli kitabu wote wanashinda ahli kufur na washirikina. Kwa hivyo hapa halafu anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza masra kufa kwa kila mmoja katika vigogo sanadid Quraish, vigogo wa Quraish, hata inasemekana 20 na 24 26 sijui, wote wakatumbukizwa katika shimo. Haya, na bila shaka haya yatakuwa ni maneno kutoka kwa Allah. Na alipokuwa katika kibanda vita vijaanza, anashikilia ya Rab, sasa hivi ndio ile ahadi iliyotuahidi. Na huku Mwenyezi Mungu kama ahidi, wa idh ya'idukum Allah ihda taifataini annaha lakum, Allah ameahidi takupeni makundi mawili, al-ir wan-nafir. Al-ir msafara wa ngamia, biashara, mali. Kama si hivyo, an-nafir takupeni jeshi mwashinde. Yote mawili, moja yoni ihda taifatain, moja Mwenyezi Mungu ataamua baadaye lipi, lakini akili zenu zote tunaenda kufuata biashara, tutakwenda tutapata mali za Makureishi tunaenda kuwachukulia, wametunyang'anya majumba yetu, mali zetu, mashamba yetu, kila kitu chetu wamechukua kule Maka. Kwa hivyo wacha sisi tutie adabu, tukawachukulie na tuwaoneshe kwamba tuna nguvu sisi, hatushindwi. Ndio ikawa msafara nini wa kufuatia msafara Abu Sufyan na kunyang'anya mali, lakini mali imepita, imewakimbia waumini, ikabakia wangojee jeshi linakuja Makureishi kuja kutetea mali zao, bali inakuja kuumaliza Uislamu. Walivyoona wao ndio wanafanya hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu maisha kwake kuanzia aya hii sayuhzamu aljamu wa yuwalluna dubur, na ikaja hapo bado vita havijaruhusiwa kwa waumini miaka mingapi? 7 kabla Badr, miaka 7 kabla Badr. Halafu ikisha siku ya karibu na Badr ikatoka amri special, sasa hivi mnapewa ruhusa, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa idhni wale wanaopigwa vita na wao pia pigane sasa, wajitetee. Kwa nini? Kwa sababu wamedhulumiwa sana, wamepigwa kila aina vita, wameuliwa, wameteswa, wameadhibishwa kila aina ya adhabu wameikuta wale walioamini kutoka Maka. Lakini sasa ishatoka amri sasa hivi nanyi piganeni, na ndio ikawa vita ya Badr. Na Mwenyezi Mungu ameahidi kila pahala kwamba vita ambavyo wanaoshiriki waumini kwa ajili ya kuinusuru dini na kuitetea dini yao, in tansurullaha yansurkum, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kama mtamnusuru Allah, Allah atakunusuruni na atakuthibitisheni miguu yenu mwe thabit katika vita, hamtelezi telezi mkaanguka ovyo mkapigwa. Ilipokuja ahadi ya Mwenyezi Mungu katika vita ya Badr, Na Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi atawapa hichi au hichi, wao wakawa wanataka wapate mali ngawira ile, lakini wasipigane vita. Lakini Mwenyezi Mungu alitaka haki isimame na batili itoweke, ndio kwa maana ikawa tena vita liyuhiqa alhaqa wa yubtila albatil, lazima isimame haki na ibatilike batil, na wakati kabisa mizizi ya kufuru iondoke katika ulimwengu. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu amewashushia malaika katika vita Badri, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kibanda na huko anaomba, mlipokuwa mkimuomba Allah, mnamuomba msaada, listighatha, akusaidieni Mola wenu mlezi, fastajaba lakum, naye akakujibuni akakubalieni maombi yenu, akasema anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin, kwamba mimi nitakusaidieni, nitakupeni madad, nitakupeni askari wa kupigana na nyie, askari nyie malaika 1000, murdifin, wanaofuatana mfululizo wakateremka. Inasemekana kwamba vita pekee ambavyo malaika wameshiriki hasa katika kupiga vita wa Badri. Wengine wanakuja malaika kuwatia nguvu na kuwa pamoja na waumini, lakini hivi hasa na kitu kimoja muhimu, shetani unajua anaanza kutia maneno maneno kutaka kuwafitinisha waumini. Je, mtaweza kupigana hao? Udhaifu wenu mlikuwa nao, silaha zenu ndogo, sio kama wenzenu, ndio mnakufa, starehe za dunia zinaondoka tu, mnaondoka tena. Vita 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 ni vita tu. Kwa hivyo mambo mengi ambayo yakuweza kuwaregeza katika vita yalikuwa katika vichwani mwao, lakini Allah tizama kafanya nini katika jambo hili. Allah kama alivyosema ni kwamba aya katika surati Al-Anfal imeeleza sana kuhusu habari ya strategies zilizotumika, mbinu na hila zilizotumika katika vita hivi. Katika aya 11 surati Al-Anfal, kama tutaizingatia sana aya hii, idh yughashikumun nuasa amanatan. Kumbuka pale ghash yaghsha, yani kufunika. Kumbukeni pale alipokufunikeni Allah kwa usingizi, imekujieni ghafla, kila mmoja kalala. Nuas, nuas, usingizi mdogo, usingizi mdogo, sio kulala hasa, Nuas yani asinzia. Idh yughashikum, Allah yughashikum nuasa, amekufunikeni kwa usingizi ili mpate nini? Uwe ni nini? Uaminisho, amanatan, pate amani, utulivu, ziondoke zile fikra na hofu, fikra mbalimbali mbaya za kujenga katika vichwa vyenu. Ilikuwa hii ni amanatan minhu min Allahi, amanatan minhu. Halafu nini? Wayunazzilu alaikum minas samai maa. Mambo mawili yametokezea, wamelazwa, imenyesha mvua, mvua ikawapata, Mwenyezi Mungu akawanyeshea mvua. Kwa hivyo wayunazzilu alaikum minas samai, na akakuteremshieni alaikum juu yenu, minas samai, mbinguni, maji, maan, kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Liyutahhirakum, liyutahhirakum, kwa ajili ya kukusafisheni, kukutahirisheni na fikra mbaya mbaya, kukutahirisheni. Ikiwa mtu kaja nuasa amesizia kidogo, mishuka maji, ikiwa katika hali janaba popote, almuhimu tathhir, kusafisha nyoyo, kusafisha mwili, kusafisha kila kitu. Liyutahhirakum bihi bihadha alma, kwa haya maji. Alafu kisha wayudhhiba ankum rijza shaitan. Naona aya inavyoelezea kuhusu kabla vita ya Badr, haya mambo yaliyotokezea, wa nini ikusafisheni, moja hilo. La pili, wayudhhiba ankum rijza shaitan, na kukuondosheni nini?
Yale rijz, uchafu alikuwa akikutieni katika akili zenu, uchafu wa shetani, wa yudhhib ankum rijza shaitan. Mangapi mambo hayo? Mawili. Halafu la tatu, waliyarbita ala qulubikum, na kuzipa nguvu nyoyo zenu. Yarbit, kufunga uzuri, rabta, kufunga robota, unafunga mzigo ikawa umekaza kabisa. Na hapa kusudia hapa yarbita bimaana nini? Kukaza moyo wenu ukawa una nguvu, hauna hofu, Kwa hivyo kakutieni nguvu katika hii nuas, usingizi mdogo mlolala, upate utulivu. Utulivu huu unapatikana kutoka nini? Kwa sababu nyoyo zenu zimefungwa, zimekazana, sawa eh? Kwa hivyo waliyarbit ala qulubikum, la tatu hilo na la nne, wayuthabbita bihi alaqdam, na ili kutia imara miguu yenu, kutia imara mkasimama thabit katika nini? Katika ardhi. Hata wakasema kwamba iliponyesha mvua hii kwa upande wa waumini ilikuwa mvua ndogo, basi kiasi ya ule mchanga uliokuwa mlaini kukamatana, ikawa miguu inazama, ina thabiti. Wale mvua imenyesha kwa wingi, hata ikawa nateleza ovyo, wanaanguka. Allahu alam, hii riwaya inaelezwa hata ukweli huo, lakini bila shaka wakati ikiwa hakuna mvua mchanga unakuwa laini mwepesi, lakini unapokuwa kuna mvua mchanga unashikamana, sio na maji. Kwa hivyo miguu inathibitika katika. Kwa hivyo tunasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anapokuwa waumini wanapigana kwa jina la Allah katika jihad, basi Allah anawaahidi kwamba atawapa ushindi. Allah anaahidi kwamba watawapa ushindi. Waman nasru illa min indillah, waman nasru illa min indillah, nusra haitoki kwa yote ila kwake Allah, na yeye ndio mwenye amri ya kila kitu. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, amri yote iko kwa Allah, mwanzo, kabla, baada. Naam. Alafu pia kama tulivyosema, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Na Allah akatoa ahadi pia wakati mwingine akasema, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni wajibu kwetu sisi kuwanusuru waumini madhara wanapigana kwa jina la Allah, na wakatekeleza shurti zote. Katika wakati wa masahaba katika kupigana na Faris, wakawa wanapambana na majeshi ya Fursi, wanauliwa, wanarejeshwa nyuma, kila kipigana. Kuna kitu gani sisi tumeacha? Inasemekana wakasema isije kuwa tumeacha sunna moja ya Mtume, tumeacha kupiga miswaki. Wakapanda miti wakawa wanakata miswaki ili nini wapate kutumia. Wakawa wale bado na watu wapanda miti wanachonga meno yao wataka kutula. Imeingia aina ya hofu. Subhanallah, Allah anatafuta jambo lolote iwe sababu nini kuwatia hofu. Hebu niambie, mvua kunyesha inambadilisha mtu akawa kutokana na hofu ikawa amana, ana nini, utulivu wa moyo, amani, eh? Mwenyezi Mungu tadbirun ilahi, mwenyewe anadabiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apendavyo. Kwa hivyo kana haqqan alaina, yani ikiwa waumini wamejikusana wakatekeleza yote yale yanayostahiki kutekeleza na kutumia nguvu zao ambazo walizokuwa nazo, albaqi iliyobakia juu ya Mwenyezi Mungu, albaqi ala Allah, lakini wao wametekeleza tu yao. Na kule akasema laqad nasarakumullahu fi mawatina kathira, laqad nasarakumullahu fi mawatina kathira, katika sura Tauba, amekunusuruni Mwenyezi Mungu katika vita chungu zima. Wa yauma Hunain, na hata siku ya Hunain, idha ajabatkum kathratukum, umeona mko wengi kumbe mkakimbia nyote. Kwa hivyo ukitizama aya hii, vita vya Hunain vimekuja baada ya vita Badr, baada ya vita vya Uhud, baada ya vita vya Ahzab, baada ya vita vya nani Mayahudi wapi huko walipokimbilia Khaybar, baada ya vita vya Fath Makkah.
Vitano hivi vikubwa vita, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa tano, mwaka wa saba na mwaka wa nane. Mwaka wa pili Badr, mwaka wa tatu Uhud, mwaka wa tano Ahzab. Na ndio Ahzab wamekusanyika mahali wote, jamu kweli muntasir walikuwa nao. Nahnu jamiu nini muntasir, tumekuja kwa ajili ya kushinda tu. Waliotoka Maka, waliotoka Ghatafan, waliotoka wapi, makabila na makabila na Mayahudi ndani ya Madina, watu 10,000 na Waislamu 3,000 wamekusanyika. Mwaka wa tano Hijri huo al-Ahzab, kama tulivyosoma siku za nyuma sura Ahzab, wakashinda. Wahazama al-ahzab wahda. Madhara nyinyi mmejizatiti kwa kila njia, mmekuja kwa ajili ya kupigana, hamna uwezo. Mwenyezi Mungu ameleta upepo mkali, kavunja vunja kila kitu, wakatoweka wakaenda zao. Wahazama al-ahzab wahda. Nyie tekelezeni nguvu zenu, khalas albaqi ala Allah. Hivi ndivyo ilivyo siku zote, na Mwenyezi Mungu anakunusuruni. Laqad nasarakum Allahu fi mawatina kathira, katika vita chungu zima amekunusuruni. Wa yauma Hunain, na vita vidogo vidogo vipo, wanapeleka makundi fulani, nendeni kwa kabila fulani, wamefanya uadui kadha kadha kadha. Sio kwamba ni hivyo tu, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vyote vilivyopigana kuanzia Badr na kabla ya Badr, kwa vita vinaitwa vita vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vinaitwa ghazwu, ghazawat rasul, kwa Kiarabu inaitwa ghazawat rasul. Lakini vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajashiriki inaitwa ma'raka, maarik au mawatin, maarika kathira au mawatina. Kwa hivyo hapa ukitizama Mtume sallallahu alaihi wasallam hata ushauri wake na kuchagua kamanda fulani, na wewe chukua watu 400, chukua watu 100 ngapi, nenda kwa kabila fulani kadha kadha, hivi wote ni ghazwa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghazawati rasul. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa katika vita vya Hunain, baada ya kuteka Maka watu 10,000 na watu 2,000 waliotoka Maka. Wao wamekwenda 10,000 wameteka Maka, na kwa 2,000 wamechukua kutoka Maka, 12,000 wanakwenda zao Taif. Vita vya mwisho hivyo aliposhiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata Abubakar Siddiq asema nini? Lan nuzam an qilla, hatutoshindwa safari hii kwa kidogo idadi yetu. La wallah, na mlikuwa wengi na mkataa kushindwa mkakimbia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya tena, ana rasul la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, ana rasul la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume, sio uongo, sio uongo, ni kweli, mimi mtoto Abdul Muttalib. Yauma Hunain, yauma Uhud, siku zote panapopigana vita na shuruti zote zikatimia katika upangaji, usitizame ukakaa ukalinganisha ukubwa na nguvu za adui yako mbele ya udhaifu wako wewe. Wauddu alidda, kusanya jeshi lako kwa kadri ya uwezo wako. Waiddu mastata'tu min alquwa, faiddu, jitayarisheni kadri mlivyoweza katika nguvu. Mastata'tu, hataki zaidi Allah. Sharti zake zote umetimiza, mnapigana kwa ajili ya Allah kwa ikhlas kabisa, na mnatoka kuitetea dini ya Mwenyezi Mungu na kuondosha uonevu na nende zenu. Khalas, kila kitu kitapangwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama vita viwili katika vita vyote, vita vya Uhud na vita vya Hunain, ndio vita pekee ambavyo Waislamu wamepata tabu. Bali vita vya Uhud, tabu kubwa aliyoipata Mtume sallallahu alaihi wasallam haijatokezea kama dhiki na shida na adhabu aliyopata katika vita vya Uhud, mpaka kupigwa na kofia yake vyuma vimeingia katika taya, akaja Abu Ubaida akavuta kwa meno yake mpaka meno akatoka. Subhanallah. Na kwa nini vita vya Uhud wameshindwa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wanavyosema mufassirun wengi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia waumini 50, pandeni kwenye jabali lile, mwenyinyi mnatulinda migongo yetu, yote ikitokezea upande wenu mwe mnarushia mishale.
Ikawa Khalid bin Walid yeye ana kikosi chake, alipoona kule asema hawa wakiondoka hawa ndio tututesa hawa, tutakuwa hatuwezi kupigana. Ikawa jicho lake lote watazama juu, kumbe huko anashindwa. Mwanzo wa vita vya Uhud walikuwa Waislamu wanashinda dhidi ya Makureshi, lakini walipoona wanakimbizana, wanaogopa Makureshi, tamaa ya kidunia. Na kosa lazima litokezee ili Mwenyezi Mungu arudi. Kosa hili katika Uhud, kosa la kumzulia Bibi Aisha kwamba amefanya nini katika vita ambayo Mwenyezi Mungu amemtoa baria, yani baraata katika surati Nur, wamemsingizia uchafu na Mwenyezi Mungu kamsafisha kwa ayati. Hata naomba haya, rudi kwa mumeo nani, mie aje kunichukua mwenyewe hapa. Kwani yeye alipokuja kutupa hapa hata hajatufikiria, mpaka imekuja amri kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu kanitetea mimi, na mimi natumia utetezi wangu na jeuri zangu, aje mwenyewe kunichukua. Tazama, subhanallah. Almuhim, kisa hiki cha Uhud, wakateremka Roma, wakabakia wawili watatu, sio wangapi, wakateremka ngawira ngawira, tukakusanya. Khalid bin Walid kapiga jicho na wameteremka wale mbio, kawazungukia, wakaja wakahujumu. Hapo ndo katokezea mambo mchafu koge, wakapigwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapata adhabu, akapigwa na yeye, ikawa watu wanamzunguka. Hata Nasiba al-Ansaria, mwanamke huyu Nasiba alikuwa kawacha kukamata kutazama majeruhi, akachukua panga na yeye kakaa anamtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullama iltafaitu yaminan au shamalan raaituha tuqatilu duni, kila nikigeuka kulia nikigeuka kushoto namuona mara kaja huku mara kaja huku. Huyu bibi Nasiba huyu, kisa chake kirefu, yeye na mwanawe Ali, nani huyu aliyeuliwa na Musailima al-Kadhab. Basi tukija katika vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam katoa amri kwamba msishuke, na wakashuka. Kuto kumtii Mtume, anasema Sheikh Sharawi, ingelikuwa umepatikana ushindi na wao hawajamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi angelikuwa mtume baada hapa? Kama kwamba maneno yako umesema tumekwenda kinyume na wewe na tumeshinda, lakini adabu walioipata kwa sababu kwenda kinyume na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, metiwa ili siku nyingine msifanye tena. Ni darsa kubwa. Baadaye ushindi wa Uhud kwa makafiri dhidi ya Waislamu ni ushindi wa mwanzo, lakini hata baadaye wakakimbia wakaenda zao. Maanake unapokuwa ushinda, unaiteka ardhi, unaichukua, unachukua ngawira, unachukua au sio mateka, lakini hakujatokezea yote haya. Ushindi wa kuuliwa waumini wengi kupoteza roho zao, wamekufa shahidi, lakini wenyewe wakaondoka Makureshi baada hapo. Na vita vya Hunain, hoja mbili kwamba kuto kutekeleza amri ya mkubwa, na la pili walivyoona wao wako wengi, tunajitegemea wenyewe sisi, tuko 12,000, Taif ndogo tu. Kumbe walifanya kamini, ambush wanaita, wamejificha, wakitokeza katika jabali ghafla, wakajitokeza. Hebu wewe unakwenda jeshi lako, mara unashtukia jeshi limetokezea upande huu na upande huu mbele yako, inatia hofu. Na hapo ndipo walipopiga mwanzo, ikawa wanakimbizana. Hivi ndio vita vya nini? Vita vya Hunaini vilivyotokezea, wakawa wanakimbizana waumini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaita tena mpaka wakakusanyika, yeye na ami yake Abu Talib. Walipokuja wakakusanyika tena wakaendelea kupigana mpaka wakashinda. Allah anasema katika Surati Tauba, laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathira, Mwenyezi Mungu amekunusuruni katika mapigano mengi. Wa yauma Hunain, na siku ya Hunain, idha ajabatkum kathratukum, siku hiyo ambapo mmejiona mnye wingi wenu nyinyi umekutieni ghururu kidogo. Idha ajabatkum kathratukum, ilikupandisheni kichwa. Idha ajabatkum kathratukum, lakini sasa falam tughni ankum shay'a, mkusaidieni kitu? La, mlikimbia, hakuja kusaidieni chochote. Wadhaqat alaykum al-ardu Bima rahubat, mkaiona ardhi na dhiki juu ya upana wake na uwasaa wake ukubwa. Bima rahubat, yani al-ardhi turahibu bika, inakukaribisha, yani ardhi kubwa pana ina wasaa, bima rahubat. Thumma wallaytum mudbirin, mkisha mkageuka mkarudi nyuma. Thumma anzala Allahu sakinata, kisha baadaye Allah akashusha utulivu wake. Sakina muhimu sana katika vita, as-sakina wa amana ni muhimu sana. Kisha akashusha utulivu wake ala rasulihi wa ala almu'minin, kwa mtume wake na kwa waumini. Wakakusanyika tena wakapigana mpaka wakashinda. Lakini hapo pia waanzala junudan lam tarauha, ameshusha maaskari wake malaika, majeshi ambao wao hawajaona. Waadhaba alladhina kafaru, na hiyo ndio ilikuwa dhalika jazaa'ul kafirin. Kwa hivyo tutaona kwamba hii sayuhzamu jamu wa yuwalluna dubur, watashindwa. Ni aya ambayo imewatia nguvu waumini kuanzia kushuka kwa aya hii miaka 7 kabla Badr, na kila vita baada hapo wanakuwa na moyo mkubwa, na kila vita wanajifunza jambo la kuwatia moyo zaidi, kuwazidisha imani zaidi, kuwa na nguvu zaidi na kumtegemea Mwenyezi Mungu zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawanusuru daiman. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. وبهذا نكتفي kwa leo natosha hapa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.